Siko nayo utafanyaje? Nikaizima. Kwa hiyo yule mganga nahisi akashtuka kwamba tayari mume wangu kashaanza kushtuka, dawa zishaisha kule. Akanambiaje wewe? Akaanza kuniambia ni wewe, nyota yako na ya kwangu zimeenda sana. Unaona jinsi ulivyokaa hapa hizi siku fulani mimi nafanya biashara. Yaani unaona wateja wanakuja. Kwani wewe unaonaje yule ukiachana naye ndoa yenyewe ya Kiislamu, achana naye bwana, njoo tuishi hapa. Mimi naitika sawa. Naambia ukita yeye mimi namuomba talaka. Kwani nikimwomba talaka hata niandikia? Akaniambia nakupa dawa unaenda nayo, ukimwomba talaka wewe anakuandikia tu. Nikamwambia sawa, mimi naitika tu sawa kwa sababu nishampenda, nimemuelewa tayari. Yaani nimemuelewa mganga vibaya mno. Akaniambiaje basi siku hiyo usiku akaniambiaje hutolala chumba hiki. Leo mizimu yangu imekataza kulala na mwanamke. Kwa hiyo ukiwa mwanamke wa mganga ukae ukijua kabisa hivi vitu vipo. Na hivyo kwa sababu wewe sio mke wangu halali wa ndoa, leo wamenikatalia. Mimi nikaitika sawa. Yaani mimi sasa pale mimi yangu ni sawa, mimi nayaona yani yako vizuri yananyooka. Na mzazi wangu kama alifungwa hajampigia yule baba simu. Yaani kama ule kaka aliwafunga. Basi nikapelekwa chumba sasa kingine ambacho achana na yule mteja aliolala siku ile. Achana kile tulicholala. Achana humo ndani anapopaita yeye sio kilingeni sijui. Chumba kingine sasa. Akaniambia leo utalala huku. Kule nimekuta kuna kitanda na kuna godoro. Nikamuuliza mbona huku kuna kitanda na godoro afu unalala kule chini? Akasema mimi kama mganga siruhusiwi kulala, nalalaga siku moja moja tu ndo naruhusiwa kulala huku ndani. Pazuri kabisa, pana kila kitu unachojua wewe. Basi mimi nikaona nikaenjoy na kuna TV, nikaenjoy mimi nikakaa. Aliniambia kuanzia saa 10 mimi na yeye haitakiwi tuonane. Kuanzia saa 10 jioni haitakiwi mimi na yeye tuonane. Basi mimi nikaingia mle ndani ile kuanzia ile saa 10 yeye akawa yupo huku nje, namsikia tu anaongea na wateja wake, mimi nipo kule ndani nimekaa, kuna TV naangalia. Imefika usiku, ikifika mida kama ya saa 2 bwana, nasikia usingizi mzito. Unajua usingizi mzito kama mtu aliolewa sasa imefikia mwisho. Usingizi mzito. Nikaona sasa ngoja nzima kaka TV katu, nikazima taa, nikapanda zangu kitandani pale, nikachukua shuka mimi nikalala. Yaani nimelala usiku sasa mimi pale, kumbuka simu nimeizima, sijui saa, sijui muda. Usiku mimi nikasikia mtu ananiingilia. Lakini nilivyoangalia nikamwona kama ni yeye. Nikaona haina shida, si mtu wangu, labda kaja tu usiku naye kashikwa na mambo yake kaja. Vizuri kaniingilia. Mimi nikasema mimi nina usingizi leo, yani nina usingizi si umenitokea wapi? Hajanijibu wala nini.
Alikuwa yana anakuingilia kivipi?
Si ananiingilia kimapenzi? Ehe, mimi si nimelala kule chumbani. Sasa pale mimi sijawahi kumuona yuko na nani wala na nani. Mimi namuonaga yuko peke yake. Kwa hiyo mle ndani mimi nilivyoingia kulala ule usiku ndani nilikuwa na usingizi yani uzito. Hivi ushaona usingizi mpaka mtu kiinua hivi huwezi. Kwa hiyo mimi nilivyoona mtu ananiingilia nikaona tu ni yeye. Na ni mweusi vile vile nikajua ni yeye mimi. Nimelala. Nikaa namwambia bana, yani leo mimi nimechoka afu nina usingizi. Au labda kwa sababu sijalala kitandani muda mimi sijajibiwa. Kama kawaida mara mbili mara tatu kamaliza. Mtu kalala pembeni. Kalala pembeni kwanza nimelala usiku nikasikia kibaridi. Na mbona kama nilikuwa nashuka. Shuka hapa ilikuwa wapi? Nikijishika shika hivi hamna. Kila nikipapasa kumbuka kwa mtu ni kwa mtu. Na mle ndani mle ndo kwenye taa tu ambayo ni umeme. Upande huko wa nje hamna taa. Na kule ndani nimekuta taa imewashwa na maana sijui socket ilipo mimi. Wala sijui nini ilipo pale kwa muda ule. Yaani akili imenitoka. Ile mara kwanza nilivyoingia nimeona kwa sababu na hadi kuzima nimezima. Ila ule usiku yani mimi sielewi. Yani sijui nikwambie wewe kaka, sijui nikuelekezeje. Yani sielewi chochote. Nimeshusha miguu hivi sielewi, ya sifiki chini. Kila kitaka kushuka hivi sifiki chini. Yani huku kitandani kwa baridi. Nikaona kila kitaka kushuka hivi sifiki chini. Yani huku kitandani kwa baridi. Nikaona basi sasa hapa nikabidi nijiongeze kwamba nichukue lile shuka liloko chini lile nijidumbukize yani mle ili nijifunike mpaka juu. Kila nikivuta baba hapavutiki. Kila nikivuta hapavutiki. Nikishika kitu kichoko pembeni cha baridi kinateleza hatari. Hichi nini jamani? Mimi namuongelesha wewe. We baba, we mganga. Kimya, kitu kimya. Ila baridi, ujue baridi kinigusa hivi cha baridi. Na mimi mbona sasa wewe wa baridi? Kimya. Nikaona isiwe tabu sasa pale. Nikawa nimekaa kwa sababu nikishusha miguu haishuki. Chini sifiki. Naona haya sasa hapa sasa sielewi. Yaani kama mtu ulioko sehemu sasa umekaa hivi, huku ushuki, huku ufiki, yani kama tena sio kitanda. Sielewi. Nimekaa sasa najia. Ikabidi nifanye hivi mkono nivumilie nishike.
Hivyo ushawahi kushikaga kichwa cha nyoka, yani umeshika ni usiku au ndo unakionaga kilivyo?
Sijaishika.
We, usiombe ushike. Sasa nafanya hivi. Jamani, kichwa cha mtu kipo hivi kweli? Nikaacha kwanza. Kitu akijigusi. Kia kishika hivi. Jamani, kichwa cha mtu kimekuaga hivi, mbona kama nyoka huyu? Nikivuta sasa nimviringishe sasa nishike maumbile sasa. Ndo nakuta sasa ni maumbile ya nyoka kabisa sasa. Hivi unaelewa maumbile ya nyoka hivi kabisa hivi. Alafu kimya kimetulia, afu cha baridi. Giza, unalijua giza wewe? Giza sasa huku ukishika huku ndo unashika kichwa, ukishika hivi ndo umemshika mwili. Nikaona ni bora nidumbukie huku. Nikaruka, nilivyoruka nikapiga na kelele. Yaani kelele nikapiga, ushaonaga ile kelele ya uoga ile. Alafu pale nimepaona ni mbali wakati sio mbali. Mbona nilivyoanguka nimeanguka kabisa puu chini. Lakini pale nilivyotoka pale nimejirusha kwa sababu kila nilikuwa nikipeleka mguu sifiki. Puu chini, nakwambia mngeo huu hapa. Yule kaka sasa kajifanya katoka kule. Kiki. We nini? We huu usiku unaniharibia mizimu. Yaani eti kawa mkali kabisa. Nikamwambia hapana, fungua mlango. Akaniambia fungua wewe ndio umefungua kwa nani? Mimi sioni mlango. Basi acha kelele, ananipooza kwa nje sasa. We tulia eh. Nyamaza eh. Hivi na hivi eh. Mimi basi nilivyoona vile nikatulia. Lakini nimetulia kitandani pana giza, sioni kile nilichokishika pale. Yani sasa nataka yeye akiingia si ndo ataniwashia taa. Ndio unaona hapo uliposimama yeye njoo njoo, ndo nikashika mlango kafungua. Bwana nilivyotoka niko uchi. Nimekimbia moja kwa moja mpaka kule tulipokuwa tunalalaga kule. Nikakimbilia kule. We nini? Usiku huu nimekwambia leo tusionane mizimu. Nikamwambia mimi nimelala na nyoka. Mimi nimelala na nyoka, yule ni nyoka. Akaniambia yule sio nyoka, yule ndo mzimu wangu mwenyewe. Nikamwambia sasa mzimu wako gani? Na kati yule mimi nimemshika hivi, nimezungusha hivi ni nyoka, afu kaniingilia mimi. Hizo si ndo dawa zenyewe. Kwani ulifikiria umekuja kukaa hapa kwa sababu gani? Si umekuja kukaa kwa sababu uwe nani? Uwe dawa ya mizimu yangu. Yaani yule akikuingilia hivyo mimi ndo napata hela. Ulifikiria mimi napata hela kivipi sasa? Umeelewa? Na ndio ananiambia na ni usiku. Nipo uchi nimekimbia kule. Ananiambia yule ndio mzimu wangu mkubwa. Yaani hata wewe ulivyokuwa unaniona mimi nakuingilia, mimi kwa sikuingilii mimi. Yeye alikuwa ananiingilia mimi ndio nakupa dawa wewe. Kwa hiyo yule sasa yeye ametaka la kuingilia yeye kama yeye. Sasa nikamwambia mimi naingiliwaje na nyoka? Mbona aliniingilia maumbile ya kawaida ya binadamu? Akaniambia mbona mimi nilikuingilia maumbile ya binadamu? Inataka